Mtazamaji wa KTV TZ Online, bado ni mwendelezo wa programu ya Sema na Mbunge, na Sema na Mbunge inaendelea kwenda mbele zaidi katika jimbo hili la Gando. Leo hii tuko katika skuli hii ya Mabatini msingi na upili kwa maana ya sekondari, ambapo mbunge amekuja kutoa matofali haya 5,000 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 kwa skuli hii ya Mabatini maeneo haya katika jimbo hili la Gando. Matofali haya yatakwenda kusaidia ujenzi wa madarasa, lakini pia ofisi ya walimu katika skuli hii ya Mabatini, ikiwa ni ahadi aliyoiweka, lakini pia ni mipango ambayo ameiweka katika kuhakikisha kwamba anasaidia katika nyanja zote, si michezo peke yake, si dini peke yake, si skuli peke yake na vitu vingine. Kila kitu anakwenda kusaidia katika watu ambao wamemchagua au watu ambao anawatumikia akiwa kama mbunge wa jimbo hili la Gando, Salim Musa Omar. Mimi ni Sauti Byego, niko hapa nyuma ya kamera, niko na Abdallah Juma ambaye anakuletea matukio yote haya kutoka katika kisiwa hiki cha Pemba katika jimbo hili la Gando. Twende tukaangalie shughuli hii ilivyofanyika hapa ya makabidhiano ya matofali haya.
Tumesimama hapa kutekeleza ahadi, ikiwa kama ni sehemu pia ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ahadi hii niliwawekeeni takriban mwezi mmoja nyuma, baada ya mwenyekiti pamoja na kamati yake na mwalimu mkuu kuja kunifuata na kunieleza kwamba kuna uhaba wa madarasa na library, na hivyo skuli tayari imetengeneza miundombinu kwa nguvu zao wao kama kamati, walimu, nanyi wanafunzi na wazee wetu. Hivyo walikuwa wanahitaji matofali yasiyopungua 5,000 6,000 kwa ajili ya kuweza kujengea madarasa ili tusibanane. Kwa sababu mimi kijana mwenzenu, mbunge wenu, wakati naomba kura kwa wazee wetu nilikuwa nikijinadi sana nikisema kwamba mimi sitokuwa mbunge kahawa, nitakuwa Mr. Action. Na ndio maana leo nimekuja kuionyesha action kwa vitendo leo hapa. Kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kwa ridhaa yenu, kwa heshima yenu, ndugu zangu wanafunzi, kamati ya skuli, walimu, leo hii mupokee matofali 5,000 yaliyo na thamani ya shilingi milioni 5. Fedha hizi Mabatini oye! Fedha hizi ni kutoka kwenye mfuko wa mbunge mwenyewe binafsi. Na nimesema nizungumze hili kwa sababu nataka sasa yule mwanakijiji, mzee wetu, mwanafunzi mwenyewe na mwalimu tushirikiane kwa pamoja kama nguvu aliyoonyesha mbunge, na sisi tuchukue kwamba ni sehemu yetu wenyewe, tunajenga wenyewe, tuoneshe juhudi binafsi ya kuzienua tofali hizi ziende mpaka hatua ya kuwezeka. Na badala ya hapo, nataka niahidi leo nitaliezeka banda hili litakalomaliza hapa bila kusaidiwa na mtu yoyote. Azma yangu nikiwa kama mbunge wa jimbo la Gando, nataka niimalize skuli hii kwa nguvu zangu, lakini mwisho wa siku tutakapoijenga library nimuite Mheshimiwa Rais au makamu wa rais au waziri aje atusaidie vitendea kazi ndani ya library, aikute library ishajengwa. Na nitakuwepo hapa siku nitakazokuwa jimboni kushika pauro, kukoroga zege, kuhakikisha kwamba naungana pamoja na wazee wangu katika kuweka tofali hili kuanzia moja mpaka amalize 5,000. Mwisho wa siku tusijibane, tukae kwa raha, mustarehe, tusome vizuri, na mwisho wa siku nyinyi ndio mtakao kuja kuwa wabunge wa jimbo la Gando kutoka hapa.
Kwa niaba ya skuli hii ya Mabatini, na hawa ndio viongozi ambao wanatoa neno la shukrani kwa mbunge huyu.
Mheshimiwa mbunge ana nia kubwa ya kukiendeleza kijiji cha Gando na kuliendeleza jimbo la Gando kwa jumla. Huyu ninaamini si mbunge wa upande mmoja, ni mbunge wa pande zote, ni mbunge wa watu wote, si mbunge wa watu fulani kama vile tulivyozoea nyuma miaka 20 iliyopita katika jimbo letu.
Kwa niaba ya walimu wa Mabatini sekondari na primary, natoa shukurani za dhati kwa mbunge wetu Wa jimbo la Gando. Kwa kweli ametekeleza ile ahadi zake alizosema yeye si mbunge wa maneno, ni mbunge wa vitendo. Mbunge, shukrani. Kwa kweli hili tatizo la majenzi au la makalio ya skuli ya Mabatini sasa laonesha kuwa litakatatuka.
Watu wamejenga faraja kwa kiasi kikubwa kuona mbunge sasa ameelekeza nguvu zake katika skuli hii ya Mabatini, kwa sababu shule ya Mabatini ni shule pekee kwa jimbo la Gando ambalo inatazamiwa kuwa na wanafunzi wengi kabisa. Ni shule ambayo sasa inaingia mikondo miwili, inaingia mkondo wa asubuhi lakini pia na mkondo wa mchana. Kwa ni shule ambayo imekosa hata vikalio. Wanafunzi wanakaa chini, wamekosa kukaa katika viti. Lakini sasa mbunge ameweza kuelekeza nguvu zake kwa wananchi, wamejenga matumaini makubwa kuona sasa changamoto zilizopo zinaweza kutatuka kwa haraka sana, kinyume na tunakotoka.
Ni miongoni mwa vijana ambao nilipata msaada wa kusomeshwa na Mheshimiwa Salim Musa Omar kipindi ambacho hajakuwa mbunge, na hivi sasa alhamdulillah tunashukuru kwamba nimeshaajiriwa na ni mwalimu nasomesha katika skuli ya Mabatini Sekondari. Pia ni kijana ambaye anafanya harakati za kuleta maendeleo katika jimbo la Gando, hususan kwenye masuala ya elimu. Katika skuli ya Mabatini Sekondari ilikuwa kuna uhaba wa vyumba vya kusomea pamoja na vya maabara. Miongoni mwa walimu wa science na mimi ni mmoja wapo, ni mwalimu wa somo la physics na ni mwalimu ambaye nina changamoto kubwa kuhusiana na habari ya library ama lebo. Sasa na imani kubwa kwa kupitia msaada wa Mheshimiwa Salim Musa Omar tutanufaika ama wanafunzi watanufaika vilivyo kwa masomo ya kusomea theory pamoja na masomo ya practical. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi amuunge mkono kijana wetu ili aweze kuongeza ufaulu hususan masomo ya sayansi.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili, tunatakiwa tumshukuru mbunge wetu kwa kuweza kutuletea matofali 5,000 na kuweza kutugharamikia, kwa sababu Mabatini tuna uhaba sana madarasa. Na inshallah tashukuru sie hapa form 3 tuweze kuanzia hapa hapa tuipate library vizuri ili kuweza kujiendeleza katika masomo yetu. Sasa tuishukuru serikali, tuwaomba na viongozi wengine na wanajimbo wa jimbo hili la Gando ili waweze kumpatia kura tena mbunge wetu kwa mara ya pili na asiweze kuondoka tena katika hii awamu ambayo yupo ya ubunge.